Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sidhani kama Diamond anaweza karibu muda wake kumzungumzia Harmonize au Diamond na Baba Levo wakaribu muda wao kukaa chini wakaanza kumzungumzia Harmonize. Sijui watu wametumia kigezo gani ambacho wamefikiri na kusema kwamba Diamond pamoja na Baba Levo wamekaa chini wametunga nyimbo kwa ajili ya kumponda Harmonize. Sidhani, kwa sababu ukiangalia ngoma ya Ushamba ya Harmonize ina relate kabisa kwamba alimzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu amemchukua mtu ambaye amefanana na Diamond. Hiyo ni picha halisi ambayo watu walikuwa wameiona. Sasa kwenye hiyo na washusha ambayo binafsi yangu sijapata muda mwingi sana kusikiliza na hiyo naona tu mtandaoni, sidhani kama Diamond ana mambo mengi sana, Baba Levo ana mambo mengi sana. Kama ametajwa ama tusubiri kwenye video tuone kama Diamond ama Baba Levo atatumia picha inayofanana na Harmonize ama na Alikiba ama na nani, tutajua. Lakini siwezi nikatoa comment eti Diamond na Baba Levo wamekaa chini wametunga nyimbo kwa ajili. Harmonize anajishtukia tu yeye mwenyewe. Nimenielewa? Taarabu zinakuwa nyingi sana. Unajua kuna mashabiki wengi sana ambao wapo kwa Harmonize ambao walikuwa wanamsupport sana. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea, watu wengi sana wamekuwa wakijitenga naye kutokana na hawaoni kazi, wanaona maneno. Yaani maneno yamekuwa mengi sana. Unajua unapoitwa mtoto wa kiume kuna vitu fulani hivyo unakuwa navyo ambavyo vinakutofautisha wewe na mtoto wa kike. Kwa hiyo sina maana mbaya kwamba Harmonize ni mtoto wa kike na nini, hapana. Lakini maana yangu ni kwamba watu wanahitaji sana kazi. Kwa mfano mchukulie watu zamani walikuwa wanawafananisha Diamond na Alikiba. Unaona? Lakini hatuoni yale maneno yapo sawa, midioka na nini na nini, lakini sijawahi kumuona Alikiba akiingia live akaongea au Diamond akawa live akaongea kwa ajili ya Alikiba ama Alikiba kwa ajili ya Diamond. Harmonize amfikii Diamond kwa chochote kile. Sawa? Kwa chochote kile Harmonize amfikii Diamond kwa chochote. Kwa mafanikio, kwa mziki, kwa chochote. Kwa hiyo yeye anajiingiza kwenye siasa ambazo zinakwenda kumharibia kipaji chake. Unaona? Kushindana na Diamond ni kazi sana. Utampigia wapi? Umeelewa? Hebu jipime uwezo wako. Mwenzako ndani ya wiki, ndani ya siku moja ana viewers milioni 2. Wewe ndani ya siku ya wiki ndo una viewers milioni 2, sijui milioni 3. Sio, umenielewa? Unapotea. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwa Harmonize na ni kitu ambacho kinawakera sana. I believe that hata mashabiki wa Harmonize ambao wanamkubali wanaumia sana. Yaani amekuwa ni mtu wa maneno kuliko vitendo. Afanye mziki, asiwe mtu wa kujihisi. Yaani kwa nini ule unajishtukia? Mbona Diamond alivyomweka Diamond fake, Diamond ushaona Diamond anaongea? Hajaongea chochote, hajazungumza chochote. So Harmonize anachotakiwa kukifanya apige kazi. Yaani asituchoshe sisi ambao tulikuwa tunahisi anaonewa. Unajua kuna watu sasa hivi wanahisi kumchukia Harmonize. Kutokana mwanzo alimpenda kuonekana alivyotoka WCB kama alionewa. Lakini vitu ambavyo anavifanya vinaenda kuwachosha mashabiki zake. Tantalila nyingi sana. Sisi tunataka kazi. Haya, ameenda kuachia ngoma ya Ushamba Remix. Bro, katika ngoma mbovu ambazo nimezisikia mwaka huu, Ushamba Remix ni mbovu. Nazungumza mimi K Mziwanda. Kama mnataka kunitukana na Konde Gang, njooni kwenye inbox yangu DM Instagram K Mziwanda, weka namba 1. Ngoma ya Harmonize Ushamba Remix ni mbovu, imeenda kuiua mpaka Ushamba ambao ilikuwa ni ngoma kali yenyewe. Yaani OG yenyewe ni kali kuli. Guys, yani mtu yoyote ambaye alafu kuna jamani, hebu acheni kumpaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Remix ya Ushamba ya Harmonize na mshikaji ni mbaya. Yaani mbovu mbovu, imeenda kuishusha Ushamba yenyewe ambayo ni original kwa ngoma kali kuanzia video mpaka audio. Sasa unapoamua kufanya remix, usifanye ati kwa sababu unataka kumkomoa mtu fulani. Fanya kwa niaba ya mashabiki. Kwa sababu mimi naona Harmonize anakurupuka sana. Asikurupuke, unajua, atulie. Ushamba bado ilikuwa ni ngoma ambayo inaenda tu, yani inaenda tu. Yani ilikuwa haihitaji hata remix yake. Remix mbovu. Remix haieleweki. Yaani mimi sielewi hata yule mwana mimi, sio kwa sababu mimi sijasoma, labda wenzangu mtanisaidia, lakini ngoma mbovu, yani automatically ngoma mbovu. Nazungumza tena ngoma mbaya. Kama kuna mtu amesikiliza Ushamba remix ya Harmonize afu aka comment ni nzuri, huyo mtu ni mnafiki. Kwa hiyo yeye anachokuwa kutulia, anachokuwa kufanya ni kutulia. Hebu akae chini afunge mwaka. Yaani mimi nilikuwa naamini kwamba ukitoa ya yeye basi inayofuata ni Ushamba, unajua? Sawa.
Lakini hapa Roma amekuja ameachia ngoma kali ambayo ukikaa unaweza ukasikiliza ngoma yenye feeling ya mtu, unaweza ukakaa ukasikiliza ukajua nini ambacho kimezungumzwa. Sasa yeye anakurupuka, na hili ni tatizo ambalo yeye analo kwamba anataka kushindana. Yaani kushindana na mtu ambaye hashindani ni kazi sana. Yeye anapigana sana, pambana na pambana. Yaani kitu kidogo yeye ni beef. Kitu kidogo yeye ni, yaani anacheza na ile bro, wewe ni msanii mkali sana, wewe ni msanii mzuri sana, lakini unatuchanganya sisi ambao tunapenda mziki mzuri ambao ulikuwa nao mwanzo, toka kwenye Uno, toka kwenye ngoma yake gani ile?
Pedro.
Bedroom, of course, mangoma fulani hivi makali tuna enjoy. Lakini mwisho wa siku unakuja unaharibu, yani unaharibu. Mimi nakuchana na namwambia ukweli Harmonize kwa sababu namkubali, unanielewa, napenda kile ambacho anakifanya, lakini ifikie wakati tusisupport. Mimi namchana msanii yoyote yule ambaye anazingua. Sijui umenielewa? Hata huyo Diamond akizingua mimi namchana. Diamond aliachia ngoma zake zile, sijui wala unisumbui, ile ni taarabu, yani unaonekana kabisa umeimba taarabu, sijui umenielewa. Lakini nilimchana, tukasema mashabiki tunataka ngoma ya kufungia mwaka. Of course, ngoma ya kufungia mwaka ni wa Harmonize atakuwa atulie, arelax. Hii ni game, asikurupuke, yani asifanye kitu anataka kumkomoa mtu. Kitu yani kushindana na Diamond hawezi, ataangukia pua. Tutampoteza afu ataanza oh amemloga na ni sasa tutaki, tunataka game ambayo iko tough, game ambayo kila siku tunataka madude mapya. Yaani watu wakiingia kwenye tuzo tumuone Harmonize, tunamuona Alikiba, tunamuona Diamond, tunamuona Roma, tunamuona nani, wasanii kibao. Hivyo interview itakuwa imeisha. Nimeongea sana brother.
Okay. Ushamba remix ya Harmonize.
Mbaya amesema.
Okay, ijafanya vizuri upande wa YouTube. Nataka kujua ni huo ubaya ambao unauzungumzia wewe ama watu wako busy na wa ya Diamond?
Ah no, yani unajua sikiza, kitu kizuri kinajiuza brother. Sawa. Kitu kizuri kinajiuza, yani ukifanya kitu kizuri kinaenda. Yani watu hawako busy na wao. Kama Ushamba remix ingekuwa nzuri bro, ingeenda, mbona ingeenda. Eti Ushamba remix imepitwa mpaka na Dulla Makabila jamani kweli. Ah, acheni mambo yenu bwana. Yaani sio kama watu wako busy na wao. Of course wao ni goma la kufungia mwaka. Anayebisha abishe, lakini ndio hivyo. Lakini Ushamba hii jamani inaboa, yani ukisikiliza inaboa, yani haisemi binafsi yangu imeniboa, ngoma mbovu, ngoma mbaya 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 mara mia mbovu. Nasema tena, Ushamba remix ni mbovu. Yani umeiharibu remix, umeiharibu Ushamba yenyewe ojili kwa imetulia kila kitu hivyo, lakini umekuja kutoa sio jamaa sijui aloimba naye anakula maandazi yalio kaa ndani sijui siku ngapi, alafu mbaya. Harmonize atakuwa atulie, arelax. Hii ni game, asikurupuke, yani asifanye kitu anataka kumkomoa mtu. Kitu yani kushindana na Diamond hawezi, ataangukia pua. Tutampoteza afu ataanza oh amemloga na ni sasa tutaki, tunataka game ambayo iko tough, game ambayo kila siku tunataka madude mapya. Yani watu wakiingia kwenye tuzo tumuone Harmonize, tunamuona Alikiba, tunamuona Diamond, tunamuona Roma, tunamuona nani, wasanii kibao. Hivyo interview itakuwa imeisha. Nimeongea sana brother.
Okay. Ushamba remix ya Harmonize.
Mbaya amesema.
Okay, ijafanya vizuri upande wa YouTube. Nataka kujua ni huo ubaya ambao unauzungumzia wewe ama watu wako busy na wa ya Diamond?
Ah no, yani unajua sikiza, kitu kizuri kinajiuza brother. Sawa. Kitu kizuri kinajiuza, yani ukifanya kitu kizuri kinaenda. Yani watu hawako busy na wao. Kama Ushamba remix ingekuwa nzuri bro, ingeenda, mbona ingeenda. Eti Ushamba remix imepitwa mpaka na Dulla Makabila jamani kweli. Ah, acheni mambo yenu bwana. Yaani sio kama watu wako busy na wao. Of course wao ni goma la kufungia mwaka. Anayebisha abishe, lakini ndio hivyo. Lakini Ushamba hii jamani inaboa, yani ukisikiliza inaboa, yani haisemi binafsi yangu imeniboa, ngoma mbovu, ngoma mbaya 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 mara mia mbovu. Nasema tena, Ushamba remix ni mbovu. Yani umeiharibu remix, umeiharibu Ushamba yenyewe ojili kwa imetulia kila kitu hivyo, lakini umekuja kutoa sio jamaa sijui aloimba naye anakula maandazi yalio kaa ndani sijui siku ngapi, alafu mbaya. Harmonize atakuwa atulie, arelax. Hii ni game, asikurupuke, yani asifanye kitu anataka kumkomoa mtu. Kitu yani kushindana na Diamond hawezi, ataangukia pua. Tutampoteza afu ataanza oh amemloga na ni sasa tutaki, tunataka game ambayo iko tough, game ambayo kila siku tunataka madude mapya. Yani Watu wakiingia kwenye tuzo tumuone Harmonize, tunamuona Alikiba, tunamuona Diamond, tunamuona Roma, tunamuona nani, wasanii kibao. Hivyo interview itakuwa imeisha. Nimeongea sana brother.
Okay. Ushamba remix ya Harmonize.
Mbaya amesema.
Okay, ijafanya vizuri upande wa YouTube. Nataka kujua ni huo ubaya ambao unauzungumzia wewe ama watu wako busy na ya Diamond?
Ah no, yani unajua sikiza, kitu kizuri kinajiuza brother. Sawa. Kitu kizuri kinajiuza, yani ukifanya kitu kizuri kinaenda. Yani watu hawako busy na wao. Kama Ushamba remix ingekuwa nzuri bro, ingeenda, mbona ingeenda. Eti Ushamba remix imepitwa mpaka na Dulla Makabila jamani kweli. Ah, acheni mambo yenu bwana. Yaani sio kama watu wako busy na wao. Of course wao ni goma la kufungia mwaka. Anayebisha abishi, lakini ndio hivyo. Lakini Ushamba hii, jamani, inaboa, yani ukisikiliza inaboa, yani haisemi binafsi yangu imeniboa, ngoma mbovu, ngoma mbaya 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 mara mia mbovu. Nasema tena, Ushamba remix ni mbovu. Yaani umeiharibu remix, umeiharibu Ushamba yenyewe OG, ilikuwa imetulia kila kitu hivyo, lakini umekuja kutoa sijui jamaa sijui aloimba naye anakula maandazi yaliokaa ndani sijui siku ngapi, alafu mbaya.